Kwa Neema Charles. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama wilaya Tarime. Kwa siku ya leo tulikuwa na kikao cha katibu wetu wa mkoa ambapo alikuwa anakuja kujitambulisha na kuangalia kazi za Umoja wa Kina Mama zinavyoendelea katika wilaya yetu. Lakini pia yote katibu wetu wa mkoa aliyoyaongea, hususani kuwaelekeza wakina mama kwenda kwenye matawi kufanya kazi, na ndilo hata Mama Chatanda analielekeza kwamba sisi wakina mama tushuke chini ndani ya matawi tukatengeneze na tukakusanye wakina mama wa UWT pamoja na kujiandikisha na kujiweka kwenye kujisajili katika kadi ya Umoja wa Kina Mama, kadi ya wa CCM pia na kadi ya wazazi.
Swala la wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanakuja kuonyesha nia wakati muda wa uchaguzi haujafika, pengine hili wewe unalizungumziaje kwenye wilaya yako, hasa ukizingatia hili linawavuruga, linawakatisha tamaa viongozi walioko madarakani kwa kuhofia kwamba pengine wanaweza wasipate nafasi zao, na ni swala ambalo pengine tumeliona linaleta makundi kwenye chama?
Ni kweli mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama, kwa kweli hata mimi sipendezwi nalo kuona watu wanapita angali bado kuna wabunge, bado kuna madiwani ambao bado muda haujafika. Mimi nadhani muda wa uchaguzi ni 25, lakini kwa sasa hivi tuko kwenye kujiandaa ndani ya wenyeviti wa mitaa 2024, ambapo tunategemea na sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi hususan wakina mama tujitokeze kwa wingi kwenda kuomba kura na kwenda kuangalia ni namna gani wakina mama tunashindisha Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo unatoa wito gani kwa ambao wanakuja kwenye maeneo yenu kuonyesha nia wakati muda haujafika?
Mimi wito wangu kwa wanaokuja kupita kuomba nia ambapo muda haujafika ni watu waombe tu, au ni waombe wasubiri kwanza muda ufike. Muda ukiishafika kila kitu kiko wazi, ofisi ziko wazi na tutawaona. Lakini kwa sasa hivi watu wache tufanye kazi, ofisi zetu ziko wazi kwa ajili ya kufanya kazi na viongozi waliopo.